Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana naye ameweza kufunguka mazito hapa kuhusiana na hiki ambacho sasa hivi bwana kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kitendo cha Wema Sepetu kumsifia Zari the Boss Lady ni kitu ambacho kimeweza kushtua watu wengi sana na kila mmoja kufunguka lake kuwa hii imekuwa kuwaje tena hii jamani. Wema Sepetu kashusha mapanga chini ghafla hivi na kuanza kusema kuwa Zari the Boss Lady ni mzuri toka lini? Tunafahamu hawa watu walikuwa katika vita. Sasa ghafla tu Wema Sepetu kashusha mapanga chini na kusema Zari the Boss Lady ni mzuri sana. Wengi wanasema kuwa Wema Sepetu ana gabaya. Wengi wanasema kuwa Wema Sepetu roho yake ni nzuri na ana wema kama jina lake. Kwa hiyo si mtu wa kukaa na kinyongo cha mtu kwa mtu. Kwa sasa lakini hicho kitu watu wengine hawajakipenda. Juma Lokole anasema yeye hajapenda watu wapatane. Tuko pia na Mange Kimambi, tunafahamu Mange Kimambi ni adui mkubwa sana wa hawa watu wawili wote. Sasa sijui atamtetea nani hapa. Ni adui mkubwa wa Wema Sepetu, ni adui mkubwa wa Zari the Boss Lady. Unaona bwana. Sasa hapa Mange Kimambi bwana amekuja na kupost ile comment ya Wema Sepetu ambao anasema kwamba ila Zari the Boss Lady ni kazuri sana mashallah. Unaona bwana. Sasa baada ya kusema hivyo, Mange Kimambi akaja akasema Wema kashusha mapanga kwa Zari the Boss Lady. Anasema Binyumbu kashusha mapanga kwa Bi Tukinao. Anasema vita imeisha. Ila ni kwa sababu sasa hivi kila mmoja yupo beiza na firstborn wake. Kwa hiyo hawezi kumuongelea mtu mwingine. Ukitaka kujua rangi zao basi ngoja wao mmoja wao arudiwe na Bwana Nasibu. Hapo ndio tutajua kama Zari Kazari kweli ni kazuri au amempaka mafuta kwa mgongo wa chupa. So huyo ni Mange Kimambi anasema ni kweli ya watu wanajisifia sasa hivi na nini, lakini wacha mmoja wao arudiwe na Bwana Nasibu. Anasema hapo ndipo tutajua je, Wema Sepetu ataendelea kumpenda Zari the Boss Lady au Zari the Boss Lady atampenda Wema Sepetu. Yakaja akasema kwamba anasema huyu naye unga unampeleka mbio sana jamani. Yakaja akasema kwamba please okay, hasa kwamba Wema anahangaika sana na sijui kama anaelewa anachokifanya. Kwa sababu kwamba watu wanaomsupport huyu wana kizazi. Kwanza anapenda sana kujipendekeza kwa watu, na mtu yoyote anayependa kujipendekeza lazima anakuwa na tabia za kinafiki. Ngoja nirudi kwa Hamisa Mobetto. Wema akipataga opportunity huwa waga anamuwasha mwenzie, alafu chenyewe ndio utakiona akikauki kwenye comment section ya kujipendekeza. Mtu mwenye roho nzuri huwaga anashiriki na mwenzie kwenye misiba, ugonjwa na matatizo mengine. Mbona huyu hana sifa ya kuwa na wenzie kwenye matatizo? Vipi kuhusu Petimani? Si anamkimbiaga huyu? Wanaomsifia ana roho nzuri ni wale ambao wanafaidika kutokana na ujinga wake, meaning wanaomtumia huyo Wema Sepetu. Huyo Bi Tukinao kamtukana mara ngapi huyu? Anasema for years, for years. Anasema hate of stupid. Kama roho mbaya hata Kawema kanayo. Kana roho mbaya sana haka Kawema. Okay. Yakaja akasema du, mbona caption yako ndefu sana brother, nini makasiriko? Kwa sababu kwamba wewe Wema Sepetu wewe ni mnafiki sana. Sijui kwa nini watu huwa hawalioni hilo. Huwa wanahisi kana roho nzuri, kumbe ni kanafiki sana. Juma Lokole anasema hivi, Wema kashusha mapanga chini kwa Zari, sijapenda na sijui kwa nini. Anasema Juma Lokole kuwa sijapenda na sijui ni kwa nini. Wema Sepetu kashusha mapanga chini kwa Zari the Boss Lady. Sasa baada ya kusema hivyo, hapa naona comment za waja ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kufunguka lake. Yakaja akasema Wema kama jina lake anaga mambo mengi. Akaja akasema Wema is a sign of appreciation and maturity for sure. Zari the Boss Lady is lovable.
Kind and humble. Huyu mwingine akaja pia akasema kwamba nimependa ujumbe wa Wema Sepetu. Zari the Boss Lady ni mrembo kabisa, yuko sahihi. Kwa sababu kwamba anaga baya huyu dada. Akaja akasema mchawi sio mpaka awange, hilo swala la kuto kupenda tu ni uchawi tosha. Anasema we Juma Lokole kakojua ulale huko. Kwa sababu kwamba wewe ni nini unapendaga Juma Lokole? Akaja pia akasema kwamba nasemaje? Anasema anataka ushoga naye amuibie bwana. Kwamba Wema Sepetu anaanza kumsogeza karibu karibu Zari the Boss Lady ili amuibie bwana wake. Sasa kwa mimi mpaka mniambie hii video iliyopostiwa hii video ilipostiwa na nani hadi Wema Sepetu aka comment. Kwa sababu kwamba Chibaba akiwa busy na video mpya kwamba Chibaba akiwa busy na video mpya Chimama yuko zake busy na peruzi. Kwa sababu kwamba Zari the Boss Lady ni mzuri tangu zamani. Huyu hapa mwingine akaja akasema tangu afanye surgery na apunguze mwili Wema Sepetu hataki kabisa tabu na mtu. Kwa sababu kwamba kajipendekeza Anselina hajui hata kusoma Kiswahili, kwao haelewi. Yakaja akasema yes, Zari the Boss Lady is so beautiful. Kwa sababu kwamba Wema is a peaceful person. The rest is in my past. Why fighting till when? Huyu akaja akasema kwamba jina lina zuru, yeye ni Wema Sepetu mpaka kwa wabaya wake, kwamba yeye ni Wema mpaka kwa wabaya wake. Kwa sababu kwamba atakosa kusifia wote wanalea vibeteni, mashangazi kusifiana muhimu bwana. Yakaja akasema kwamba ukweli lazima uongewe. Wema Sepetu ni mpole sana na mkweli. Hapa mwingine akaja akasema kwamba alishusha miaka mingi sana kimoyomoyo tangu enzi hizo za Tifa, hayo mapanga alishagashusha. Mwingine akaja akasema ila mama yake mdogo Whozu hanaga hata ukorofi na mtu. Wanamkorofishaga tu wenyewe. Akikorofishika anajikalia zake kimya, miezi 6 ikipita anasahau kama alikorofishaga na mtu. Anaga tabu kabisa wema wa watu kama jina lake.